Bwana Yesu asifiwe na tuombe. Bwana wa mbinguni, hakuna aliye kama wewe Yesu. Tunakushukuru Baba na tunakuinua na tunakutukuza. Asanti kwa kutupea neno lako, asanti Mungu kwa kutulinda Baba. Hakuna aliye kama wewe. Neno lako liibidiwe na liinuliwe Baba. Tunapoenda kusikia neno lako Baba, tunaomba Baba Mungu wetu utubariki. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tukaamini, tuseme amen. Amen. Karibu kwa neno la Mungu. Tunasoma katika Jeremia chapter 29 verses 11. Neno linasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Kutupea tumaini siku zetu zote za mwisho. Mungu anasema ya kwamba yale mipango ametupangia ni mipango mizuri katika maisha yetu. Alikuwa ya kwamba mawazo yangu sana, mawazo ambayo ninakutakia ni mawazo ya kuona mema. Hivyo hivyo ndio Mungu anatuambia siku ya leo. Katika maisha yetu, mawazo ambayo Mungu ametupangia, yaani tumepangiwa mawazo mazuri, mawazo ya mema, na si ya kuteseka, na si ya kuumia. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kupata shinda. Katika maisha yetu yote Mungu ako nayo. Yeye ndiye anajua vile ametupangia. Kwa hivyo wakati utakaa katika uwepo wa Mungu na wakati utakaa katika njia za Mungu, ya kwamba Mungu anasema ya kwamba mawazo yale niko nayo juu yenu ni ya kuona mazuri, si mabaya. Please the living God. Ninakuja kukuambia ya kwamba usiku ya leo Mungu anakupenda sana. Usiku ya leo Mungu anakujua ya kwamba yale yote amekupangia si ile mbaya, ni ile mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia neno ambalo liko katika Methali 3 chapter 3 verses 5 and to 6, neno linasema ya kwamba tumtumainie Mungu kwa mioyo yetu yote, lakini si kwa akili, yani si kwa sisi yani si kwa akili zetu wenyewe, kwa mioyo. Maana moyo wako ukipenda Mungu kumtumainia, Bwana Yesu asifiwe, kutakuwa na ushindi pale mbele. Tumtumainie Mungu kwa mioyo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusitegemee akili zetu, yani zenyewe akili. Maana akili inaweza kukuambia ai, na umemngojea Mungu sana, haitafika. Lakini Mungu anasema moyo wako uweke kwa Mungu, moyo wako ujuane na Mungu, moyo wako mpende Mungu, moyo wako, moyo wangu msifu Mungu. Then unamtegemea huyu Mungu kwa njia zako, kwa moyo wako wote. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Wala usitegemee nini? Akili zako. Maana ukitegemea akili zako zinaweza kukuambia kwa sitakukosea. Akili zinaweza kukosea wakati utategemea akili. Jiweke kwa moyo ya kwamba mimi nampenda huyu Mungu. Ninajua hata kama hii jambo limekuwa lingumu, utakuja Mungu kunitendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kukuambia kwamba mtegemee Mungu, mngojee Mungu. Mungu ana jambo jipya katika maisha yako. It doesn't matter kama ni ugonjwa umegojeka. Mungu anasema mipango ambayo ako nayo si ya kuona mabaya, Ni ya mema. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia zako zote mkiri kwamba ni yeye tu Mungu, na Mungu naye atakutimizia katika mapito yako yote. Hiyo methali inasema hivyo. Kwa hivyo wakati methali inasema hivyo. Kwa hivyo wakati utamtegemea Mungu katika maisha yako, katika moyo wako, kwa moyo wako wote, na yeye katika mapito yako atakubali ushindwe, utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia kwamba it doesn't matter yale imenenwa,